Okay, nam, ikiwa ni siku ya Ijumaa, Ijumaa karimu kabisa, ikiwa tarehe ni 15 mwezi ni wa 11 mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi mezani kama ilivyo kawaida, anaanza kukufungulia kurasa kabisa na ile gazeti lako pendwa si jingine bali ni gazeti la Mwananchi. Mwananchi kama unavyoona hapo katika habari picha, tukianza kulinyumbua kwenye habari kuu, linaanza kwa kutujuza kwamba hiyo ni kwa heri Mafuru. Ni kwa heri Mafuru. Rais Samia azungumzia namna alivyokuwa mshauri wake kwa nyakati ngumu, ikiwemo kumaliza tatizo la uhaba wa dola. Hivyo mamia wamuaga ndugu waeleza dakika za mwisho hospitalini, ujue ugonjwa uliomchukua uhai wake. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 na wa 5, wakati wakimuaga marehemu Mafuru. Wanasema kwa heri marehemu Mafuru. Okay, ukasema kwamba tuhuma za rushwa zaivuruga Chadema. Tuhuma za rushwa zaimaliza Chadema. Hapa sema kwamba wagombea wanaosubiri rufaa wafanye haya. Ni yapi yamekuwaje, maagizo yapi? Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 kuhusu wagombea wanaosubiri kukata rufani. Okay, naam. Hapa tuna gazeti lako la Tanzania News, kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa tunajua kwamba Kally Ongala abeba mikoba KMC, huku nako Stars ni kufa au kupona na Ethiopia. Hiyo ni mechi ya kibabe. Huko nako kocha Edina Rema awapongeza wachezaji wake. Okay, na Tanzania News tugeuza mbele upande wa habari kuu, kurasa zake za mbele hapa linatujuza kwamba mradi wa Liganga una mchuchuma kuzalisha tani milioni 219 za chuma. Taifa na upea utaipata katika kurasa wa 5. Kuna kusema kwamba Chadema watwanga Makonde Arusha. Chadema watwangana Makonde Arusha, wamtaka Lissu kuwasilisha ushahidi tuhuma za rushwa. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Kunako Profesa Mkenda amewataka wadau kuiunga mkono serikali kutekeleza mageuzi ya elimu nchini. Okay, na hapa sasa Dr. Samia asema Mafuru ni mmoja ya mashujaa wa taifa. Hapo katika habari picha, huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiongoza waombolezaji kuaga mwili wa aliyekuwa katibu mtendaji wa Tume ya Mipango, huyo ni marehemu Lawrence Nyasebwa Mafuru katika viwanja vya Karimjee kule jijini Dar es Salaam siku hiyo ya jana. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 3. Zanzibar Leo, tukuligeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Kagere aota kiatu cha dhahabu. Kunako Simba Queens yajivunia kulipa kisasi, nayo Yanga Princess yapuuza kipigo ya suka kikosi. Okay, na kunako Gamondi kusajili watatu Dar es Salaam Young African. Okay, naam. Zanzibar Leo kwa ukweli na weledi katika kurasa zake za mbele kwenye Hard News linaanza kutujuza kwamba huyo ni Dr. Mwinyi awaapisha watendaji aliyowateua. Huku nako Mafuru alikuwa zawadi kwa taifa, huyo ni Dr. Samia. Okay, naam. Jamvi la Habari ndio gazeti la hapa mezani lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba mkutano wa kimataifa sekta ya madini kuongeza fursa za uwekezaji Tanzania. Rais Dr. Samia kufungua ukihudhuriwa Na wageni zaidi ya 1,500. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Kuna tuhuma za rushwa za wavua nguo Chadema. Na Taifa Tanzania kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inajuza kwamba Tabora United wahaidiwa milioni 50 wakiifunga Simba Sports Club. Kuna rais wa shirikisho la soka Afrika Kusini mbaloni kwa ubadhirifu. Okay, nam hapa sema kwamba thank you Kichina ya Gamondi haieleweki. Okay, nam Taifa Tanzania uzalendo kwanza, katika habari kuu kurasa zake za mbele zaidi. Katika kurasa zake za mbele hapa najuza kwamba Rais Samia kuweka historia mkutano wa G20. Okay, nam kunako anasema kwamba mzee wa miaka 65 atuhumiwa kumbaka bibi wa miaka 68. Ni wapi imekuwaje? Taifa nao pia tutaipata katika kurasa wa pili kwa gazeti lako hili la Taifa Tanzania. Naam, Majira ndio gazeti linalopo mezani na lenye likizo nyuma kwanza upande wa michezo na burudani. Hapa inajuza kwamba Taifa Stars itafuzu michuano ya AFCON 2025. Hiyo ni swali la kujiuliza. Kunako Dar es Salaam Young African yaanza kuipigia hesabu kali Al Hilal. Okay, naam. Majira gazeti huru la kila siku kwenye Hard News kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba hii ni Chadema Arusha hali tete washikana uchawi. Ni baada ya uchaguzi wa viongozi wa mkoa kugubikwa na vurugu kula kununuliwa kwa 300,000. Wamvaa Rema msimamizi wa uchaguzi ajibu mapigo. Ni yapi tena pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 4. Ukurasa wa kikongwe wa miaka 68 adaiwa kubakwa na kulawiti kule Mwanza. Hilo ni jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limeweza kumshikilia Bwana Adamu Masumbo mwenye umri wa miaka 65 kwa tuhuma za kumbaka na kumrawiti bibi wa miaka 68 wakati wa kinywa pombe aina ya konyagi. Okay, na taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 4 kutoka kule jijini Mwanza. Kunako mradi wa bomba la mafuta ghafi wafika asilimia 47.1. Okay, ni mradi wa bomba la mafuta ghafi kutoka mashirika ya maendeleo ya petroli Tanzania TPDC. Okay, na kuna kwa Rais Dr. Samia aongoza kuuaga mwili wa Mafuru. Okay, taifa pia utaipata ukurasa wa 4. Nipashe ndio gazeti na hapo mezani na lenye kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa ni kwamba tukianza tetesi za mastaa majuu, huyo ni Deschamps, Mbappe asijadiliwe. Okay, kunako Simba kurejea kwa kishindo, bila kusahau Gamondi amtaka akamata faili la Al Hilal Kafu. Hiyo ni baada ya kutuma mashushushu kuwasoma mabomba ya sindano. Okay, hiyo ni Gamondi akamata faili la Al Hilal. Okay, naam. Nipashe mwanga wa jamii katika kurasa zake za mbele, tukianza na uchaguzi wa mitaa, hiyo ni CCT yaibuka na hoja 4. Okay, ya acha angalizo yasijirudie ya mwaka 2019. Taifa na pia kiundani zaidi tutaipata kurasa wa pili. Nipashe bado inatupasha kwamba rais ataja mawili ya Mafuru ya baki kumbukumbu kwake. Okay. Okay. Naam. Chadema nayo yatolea ufafanuzi hoja mbili zilizozua mjadala. Okay, ni hoja zipi? Taifa pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 3. Okay, naam, Chadema yatoa ufafanuzi hoja mbili zilizozua mjadala. The Guardian nalo gazeti nalo mezani lenye kurasa zake hapa katika habari kuu hapa inajuza kwamba hao ni Fishers Agriculture Music to be Taught in secondary school. Okay, inapendeza. The Guardian nalo katika kurasa za michezo na burudani kwenye habari kuu hapa inajuza kwamba Simba Queens Bulls Hose Compose in Yanga Princess Victors. Okay, nam nalo The Citizen tukiangalia hapa katika kurasa zake za mbele inajuza kwamba Samia Riko Mafuru's rule in tough times. So it is about this President Samia Suluhu Hassan yesterday's called the letter Lawrence Mafuru significant contribution to national development, especially during the trying a moment. The full story also can get it on page 2. Na Mwanaspoti ekata kiu ya michezo na burudani ndio gazeti linalo mezani na lenye kwenye habari kuu, tukianza kulinyumbua hapa, tukianza na tetesi za mastaa majuu, inasema kwamba du Mbappe yamemkuta ya Aziz Ki. Okay, nam huku nako Salah sasa anza kutoa epovu, bila kusahau AFCON leo Ijumaa kalimu kabisa ni mtanange utapigwa ni Angola versus Ghana. Okay, na katika kufuzu AFCON ambako huo uwanja huo game litapigwa katika uwanja wa 11 tarehe 11 di Novemba. Okay, naam, hiyo ni AFCON Ijumaa, Angola versus Ghana. Okay, hapa nasema kwamba sababu hizi Yanga yatua kwa Lawi. Okay, kuna kwa Sahil Zolo siumwi chochote. Huyo ni Sahil Zolo naye aweza kutuma ujumbe kwamba aumwi chochote. Okay, hapa Yanga yatua kwa Lawi ikuwa robo finali ya kibabe NBL. Okay, hilo ni gazeti lako la Mwanaspoti ekata kiu ya michezo na burudani. Okay, na mwayo ndo magazeti ya siku ya leo, siku ya Ijumaa karimu kabisa, ikiwa tarehe 15 mwezi ni wa 11 mwaka ni 2024. Napenda kukukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kwa kusomea kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi nikutakie siku njema na iliyo etulia. Asanteni sana.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.